Excellency President William Ruto ajue kwamba leo tunasiga shujaa. Benji ndio alikuja kwa boma yangu asubuhi akatoa maombi maalum wakati nilikuwa nimeamua kwamba niingize Ruto kwa nyumba ya Waluhya. Nilianza kwa kuleta Mheshimiwa Ruto akiwa Deputy President kwa boma yangu, na Benji ndio alituombea siku hiyo akambariki Ruto. Benji was a nationalist. Number two, wakati nilikuwa nimeingiza President Ruto akiwa deputy hapa Kakamega, niliuliza Benji, tutafanya namna gani aingie Vihiga? Benji akaniambia, let me go and think about it. Aliporudi akaniambia, wewe tafuta askofu wa African Divine Church, tafuta yeye kwa nyumba njia yote ile. Nimbukula mukhana ubere bulokoli alangwa Jacqueline Mwenesi, na mbinu zingine tukatafuta huyu bishop hapa, tukatoka hapa na Benji, bishop akatuandalia mimi na Deputy President William Ruto wakati huo, akatuandalia kanisa kubwa kule Boyani,
Mzee ikabidi watoe mzee pale ndani kwa mashine apumzike dakika 2 nje, tena wakamrudisha ndani.
ndio Ruto akaingia Vihiga.
Walipomrudisha nikaambia Mungu, tenda yaliyo yako. Walipo.
Benji was a nationalist. Huyu bishop wetu siku hiyo aliombea President Ruto na akambariki. Ndio unaona mimi nikitembea Kenya hii ninasema na narudia kwamba President Ruto umeanza urafiki na Raila Odinga. That is okay. That's the way it should be. We want Kenya to be one, to be united, to be strong. But President Ruto, ukumbuke kwamba sisi wenye tulikusukuma ukakaa kwa hiyo kiti, tulikuweka hapo kwa sababu tulikuwa tunatarajia maendeleo. Usikuje usahau tuanze kusikia maendeleo inatembea pembe zingine, maendeleo isikuja hapa kwetu. Ruto, you must come and fix our roads. You must come and fix our international airport in Kakamega. President Ruto, you must elevate our hospital in Kakamega to level 6. That you owe us.